Taarifa ikufikia kuwa kuna asilimia kubwa sana za Simba kuwa wamefanikiwa katika vita ngumu ya kumrejesha nyumbani Luis Miquissone. Kwa mujibu wa watu wa karibu wa Miquissone ambao walikuwa wanaishi nao hapa Tanzania, wiki hii mojawapo alimuuliza Luis Miquissone kuhusu kusikia uvumi kuwa anarudi katika timu ya Simba, na alimuuliza kwa sababu ni rafiki yake na nakilinda chanzo changu. Ni kweli Miquissone hakuwa na maneno mengi zaidi ya kumwambia neno fupi, nitakuja. Hakumwambia siku gani atakuja Tanzania na hakutaka mazungumzo mengi, pamoja kuwa walikuwa watu wa karibu sana alipokuwa Tanzania. Ila Luis Miquissone kwa hii hali ya sasa hivi aliamua kufupisha maelezo na akamwambia kuwa atakuja. Usiri huu umempa maswali mengi, na yale alizungumza Salim Abdullah Try Again, rais wa bodi, mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi ya timu ya Simba, yana uzito wake, na nitakuwekea hapa mwishoni uweze kusikia, ambayo alisema hivi karibuni rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Dewji amefanikiwa kumsajili mchezaji kutoka klabu kubwa barani Afrika, na tunafahamu moja ya klabu kubwa barani Afrika basi ni klabu ya Al Ahly. Ni kweli Simba wanamhitaji Luis Miquissone na waliwasiliana na Al Ahly kwamba wanahitaji huduma mchezaji huyo ambaye alitoka hapo katika timu ya Simba mwaka 2021, na ni ngumu kumpata mchezaji kama Luis Miquissone katika soko, na ndio maana Simba kaamua kurudi kwa mchezaji wao ambaye wamesumbuka hapa misimu kadhaa kuweza kupata mchezaji ambaye ni mbadala. Walisumbuka pia kwa Chama wakamrudisha, lakini sasa wanasumbuka kwa Miquissone. Kwa onekana Simba kwenye kutafuta mbadala imekuwa changamoto kwao baada ya mchezaji kuweza kufanya vizuri. Sasa issue ilikuwa pia ni mshahara, kwa sababu Luis Miquissone katika timu yake ya Al Ahly kwa saa anapokea shilingi 100,000, kwa siku anapokea milioni 3,300,000, kwa wiki anapokea milioni 23, kwa mwezi mshahara ambao unalipwa Tanzania hapa kwa vilabu anapokea milioni 95 ambayo hata makocha wenyewe hawapati. Alafu kwa mwaka anapokea bilioni 1.15. Kwa mkataba wake miaka 4 ni kuwa anapokea bilioni 4.6. Sasa katika biashara ya soka kunakuwa na utaratibu wa makubaliano unapochukua mchezaji kwa mkopo, kama ambavyo Simba alikuwa anamhitaji Luis Miquissone, kulipa nusu tu ya mshahara wa milioni 95 ambao wanaolipwa Al Ahly kwa mwezi ni mateso makubwa sana, kwa sababu hadi wachezaji wako nyota mastaa huu mshahara wanausikia tu wanalipwa watu wengine nusu yake au mshahara, kwa maana milioni 95, nusu yake au mshahara Tanzania kuupata si kazi ndogo, hawajafikia hiyo level. Sasa wanakuambia umlipe nusu ya huu mshahara kwa mkopo, na wanafahamu mkataba wake bado umesalia Al Ahly mpaka 2025. Ni kitu kigumu sana ambacho kiliwachukua siku nyingi sana Simba kuweza kujaribu kufanya mazungumzo ya mara kadhaa na timu Al Ahly, mazungumzo ambayo yalikuwa hayafikii pazuri. Lakini kwa mujibu wa huu ujumbe wa huyu mtu wa karibu kabisa Luis Miquissone ambaye ni mwanafamilia pia wa mchezo wa mpira wa miguu, anasema Luis Miquissone anamwambia anarudi, na karibuni hapa mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi ya timu ya Simba amezungumza na wanasimba kwamba amefanikiwa kumsajili mchezaji kutoka katika klabu kubwa barani Afrika. Kwa hiyo tusipuuze kabisa hichi ambacho Luis Miquissone anahusishwa nacho kwa upande wa Simba, na alisajiliwa na Al Ahly kwa fedha nyingi sana, euro 850,000, na wao walikuwa na matarajio makubwa sana kutoka kwake kutokana na uwezo wake alionyesha na umri wake. Alipewa miaka 4 mpaka mwaka 2025. Alikuwa na umri wa miaka 26 kipindi hicho. Sasa unaweza kuona watu wametumia fedha nyingi sana, euro 850,000 ni kama bilioni 2 hivi na kitu. Ni fedha nyingi sana ambayo wametumia wao kuweza kumsajili, na gharama ya kusajiliwa hii hajailipa uwanjani na wala mshahara hajaulipa. Ndio maana Al Ahly hawakuwa wepesi kuweza kufanya biashara na mtu yote inapohusishwa Luis Miquissone, kwa sababu ni uwekezaji mkubwa sana aliotumia, na walitarajia ataweza kupata kitu kikubwa kwa umri wake, kwa uwezo wake alionyesha Simba, na kwa aina ya staili yake ya uchezaji ambayo walihisi itakuwa rahisi kwa upande wa soka la Afrika Kaskazini, kwa maana ya direct football. Mchezaji anacheza kwa kasi kubwa akielekea moja kwa moja kwenye lango la wapinzani, na ndio style ya Luis Miquissone ambayo alikuwa anaicheza, ambayo iliwapa matumaini makubwa sana timu ya Al Ahly kuona kama ataweza kufanya kazi. Lakini alianza vibaya kwa sababu katika mechi 28 alifunga bao 5 tu na kutoa asisti moja. Akatolewa kwa mkopo kwenda Saudi Arabia katika timu ya Aba ambako alicheza mechi 4 tu za ligi. Sasa kipindi ambacho anaenda kwa mkopo Aba, timu nyingi sana za Afrika kama Kaizer Chiefs walionekana kumuhitaji, lakini Luis Miquissone kwa muda huo aliamini kwamba bado ana nafasi katika timu ya Al Ahly. Aliamini bado ana nafasi katika timu ya Al Ahly. Kwa hiyo aliamua kwanza aende Saudi Arabia akapambane, ajiandae kisaikolojia kuweza kurudi katika timu yake. Alikuwa anaamini kabisa astahili kurudi chini huku Simba ama timu nyingine zaidi ya timu ya Al Ahly, ama ingemuhitaji timu nyingine kubwa. Akitofauti kwa sasa. Na sasa hivi inakuwa ngumu kwake kwa sababu ni wazi katika timu ya Al Ahly nafasi yake haiwezekani, na hata katika nchi ya Misri hakuwa kabisa na ushawishi kwa upande wa vyombo vya habari. Ukiingia katika media kubwa kama King Foot, Core Media, media nyingi sana kubwa, si mtu ambaye alikuwa anaandikwa andikwa kutokana na performance yake kuwa mbaya. Pestao mwenzake alichomoka na kuweza kuwa mkubwa kwa sababu aliingia pamoja. Sasa hawezi kuendelea kuishi katika mazingira kama haya ambayo anaonekana ni mchezaji chipukizi upcoming kwa wakati wote, japokuwa amesajiliwa muda mrefu sana. Anahitaji sehemu ambayo itaweza kumpa heshima, na ndipo hapo ardhi ya Tanzania inaweza kuwa ni sehemu sahihi zaidi kwake kulikoni hata Msumbiji nyumbani kwake. Mmoja wa wachezaji aliwapisha Luis Miquissone na Pestao walivyoingia. Huyu alishinda mataji 10 akiwemo back to back ya klabu bingwa, alikuwa ni Junior J. Alisema usajili wa Luis Miquissone ulikuwa ni mmoja wa usajili bora sana kutokana na performance yake muda huo, lakini pia uwezo wake alionyesha na hata Pestao, lakini anaamini walihitaji muda sana kuja kuonesha uwezo wao kutokana na pressure kubwa ya timu ya Al Ahly. Na ukienda katika transfer market hivi sasa, Miquissone ni mmoja wa wachezaji wenye thamani duni katika timu ya Al Ahly na thamani ya dola 150,000 tu katika kikosi hicho ambacho kina wachezaji wanafikia hadi thamani ya dola milioni 250. Kuweza kuona katika timu ya Al Ahly si tena asset ama si rasilimali ambayo wanaitarajia kuweza kuingiza fedha tena. Kwa hiyo inawezekana muda huu ni muda mzuri wa Simba kufanya biashara, kwa sababu Al Ahly wao wako tayari kuiondoa hiyo biashara kabla haijashuka thamani zaidi, kwa sababu mpaka sasa thamani yake ni ndogo. Sasa akija Simba itakuwa rahisi sana kuweza kufanikiwa kama atakuwa sawa kisaikolojia, lakini pia kimwili, kwa sababu kocha wa Simba Robertinho anapenda direct football, na msimu uliopita alionyesha wazi akijaribu kupunguza aina ya mtindo ambao ulikuwepo asilia wa Simba na kujaribu kuifanya timu ikimbie. Ndipo wachezaji kama Kibu Denis, Pape Ousmane Sakho walionekana vinara. Sasa changamoto ilikuwa ni kwa kubadilisha aina ya vitu vidogo, kwa sababu baada ya kufunga goli 3-0 na Raja Casablanca, kocha akasema kuna vitu vinapungua katika timu yake, ni na kitaja kimoja tu ni wachezaji kugusagusa mpira mara nyingi katika nusu ya pinzani bila kufanikiwa. Ndipo hapo Pape Ousmane Sakho alipata athari na Kibu Denis ambaye ana mambo mengi akaingia kwenye timu. Sasa makocha kwa nini hawaruhusu watu wengine waguseguse mipira pasipo na sababu? Ni kwa sababu uwezo wao mdogo. Yani anaweza kupiga chenga watu watatu, lakini mwisho wake anazalisha nini? Tofauti kabisa kwa Luis Miquissone, unaweza kumruhusu afanye hivyo na mwisho wake kwa mzuri. Lakini haya yote nayazungumza ni katika ardhi ya Tanzania, kwa sababu ameshindwa kuyafanya katika ardhi ya Misri, na ameshindwa kufanya hicho ambacho nazungumza kwa sababu anacheza mtindo huo. Kola naye anapenda aina ya mtindo huo, lakini Luis Miquissone ameshindwa kufanya.
Kumsajili mchezaji mmoja mkubwa sana kwenye klabu moja maarufu, na hivi karibuni tutamtangaza, ambaye tunaamini atakuja kuleta furaha akishirikiana na wachezaji waliopo kuhakikisha kwamba Simba inakuwa bora. Hivyo nimshukuru sana ndugu Mohamed Dewji kwa kazi kubwa ambayo tumefanya. Lakini pia nitoe ombi kwa benki ya CRDB na management ya klabu ya Simba.